Kwa majina naitwa Nashon Mchuma, ni diwani wa Tarime DC ama halmashauri ya Tarime vijijini. Leo tulikuwa tunajadili na kupitisha bajeti ya 25/26. Kimsingi bajeti ya 25/26 imegusa sana maeneo muhimu. Imegusa maeneo ya miradi ya kijamii kama vile shule, maji, barabara na miradi ya hospitali. Lakini pia tumegusa miradi ambayo tumekuwa nayo. Tumepitisha jumla ya bajeti yenye shilingi bilioni 63 481 471 na 316. Kwa hiyo ni bajeti kubwa ukiangalia, lakini kwa mfano tumepeleka fedha kwenye miradi viporo. Tumekuwa na miradi ya afya, miradi ya barabara, miradi ya shule na miradi ya maji. Sasa ili miradi hii ikamilike, kwenye bajeti hii tu tumeiwekea zaidi ya bilioni 1 na milioni 798 ili miradi hiyo ikamilike. Lakini pia tunafikiria namna gani halmashauri yetu inaweza ikapata vyanzo vya kukusanya mapato, kuongeza vyanzo vingine vya kukusanya mapato. Tunaelekeza fedha nyingi pia kwenye miradi ya kimkakati. Miradi hiyo ikikamilika, itaweza kutuingizia mapato makubwa. Kwa mfano kuna soko la dhahabu Nyamongo, lakini kuna Nyamwaga, kuna stendi ambayo tunataka kujenga ya kisasa pale Ngerengere, kata ya Regicheri, lakini Sirari pia tunajenga soko. Kwa hiyo maeneo haya yote pia tumewekea karibu bilioni 1 na kitu. Lakini iko miradi ya kuwainua kiuchumi vijana, miradi ile mikopo ile ya asilimia 10, na yenyewe hii imetengewa zaidi ya bilioni 1. Kwa hiyo kimsingi, na hata tumewakumbuka watoto wanaotoka kwenye mazingira magumu. Kwa hiyo sehemu zote na nyanja zote za maisha na hasa kwa wananchi wetu tumezigusa, mwandishi.
Kwa majina naitwa Robi John, ni diwani wa kata ya Kiole. Mimi kuzingatia bajeti ambayo tunaizungumzia leo tuliyopanga, imegusa malengo muhimu yote ya wananchi: barabara, maji, shule, zahanati pamoja na vituo vya afya. Lakini kiujumla kwangu mimi nimeona iko sawa, kwa sababu kwenye kijiji changu au kata yangu nimepata milioni 90, ambayo milioni 90 kulikuwa na uhitaji wa barabara wa muda mrefu tangia nchi iumbwe. Hiyo barabara inaitwa Rwansore kwenye kijiji cha Nyagisya. Ni barabara ambayo ilikuwa ina shida pamoja na kivuko, lakini nimepewa hela hizo. Lakini na mradi kiporo ambao nilikuwa nao, mradi wa zahanati ya Nyagisya ambayo haina milango, nimepata milioni 20. Lakini na Kiamamba pale kulikuwa na uhitaji wa zahanati, hakuna choo, nimepata milioni 10. Kwa hiyo mimi halmashauri nimeiona iko vizuri, wataalamu pamoja na madiwani tumefanya kazi kubwa kwenye bajeti, na bajeti kwa ujumla ina bilioni 23 na pointi, lakini bilioni 1 na pointi imetumika kwenye miradi ya maendeleo ya kijamii.
Sisi kama madiwani katika bajeti ya mwaka huu ya 2025/26 ni bajeti ambayo kwanza inalenga kusudi la wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Tarime. Jambo lingine katika vipaumbele ambavyo vimewekwa ambavyo viongozi wengi wamepita hapo wakivisemea, mfano stendi ya Ngerengere imewekwa na soko la Sirari imewekwa, limetengewa bajeti. Kwa hiyo katika swala ni swala jema ambalo kwa wananchi wote na pamoja na makusanyo yetu ya mapato ya ndani yanaweza kasaidia kwa ajili ya ukuzaji wa uchumi katika halmashauri yetu ya wilaya ya Tarime. Kwa hiyo vile vile kwa sababu halmashauri ya wilaya ya Tarime ni kubwa, sasa ni vitu ambavyo tunaweza tukasema kwamba unaweza ukatengewa fedha kadhaa lakini baadaye ikaenda ikapunguzwa, ni kwa sababu ya ukubwa wa halmashauri. Lakini cha msingi ni lengo ni moja katika halmashauri ya Tarime kwamba tujenge mapato, ukusanyaji wa mapato na vile vile na vitega uchumi vya mapato. Kwa mimi ninaamini ya kwamba kwa fedha ambayo nimetengewa itakuwa ni fedha ya mwanzo kwa ajili ya ujenzi wa soko la Sirari ambalo limetengewa milioni 600, lakini zimepunguzwa zimefanya milioni 300. Lakini mimi ninaamini ya kwamba hizo zinaweza zikafanya awamu ya kwanza kulingana na malengo kwamba ni soko la mkakati, ni soko la kimkakati. Kwa hiyo naamini kwamba fedha itakapotengwa, itakapowekwa kwenye halmashauri, kwa itakuwa ni endelevu, kila baada ya mwaka itakuwa inatengewa fedha kwa ajili ya utengenezaji wa soko hilo la Sirari.
Licha ya mkutano, kuna mambo ambayo nilikuwa nataka nisisitize. Tunajua kwamba katika halmashauri yetu tunakusanya mapato mengi sana, lakini na Tunamshukuru sana rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupa pesa nyingi sana kwenye halmashauri yetu, na ninawashukuru waheshimiwa madiwani kwa kusimamia miradi vizuri, na wataalamu wetu wamejitahidi sana na wanaangalia kwamba ni wapi kuna changamoto na wanajaribu kutatua. Hilo ni jambo ambalo tunashukuru sana, kwa sababu katika bajeti iliyopita kuna mambo mengi sana ambayo yamefanyika katika halmashauri hii ya Tarime DC. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu pamoja na sisi waheshimiwa madiwani na wataalamu wetu kwa ushirikiano ambao tumeufanya. Na huu sasa ndio tunataka uwe mwendelezo, kwamba tuwe na ushirikiano ili kazi hii ambayo tunaifanya, mfano hii rasimu ambayo tumeipitisha leo, basi wakati fedha zitakapokuwa zimepatikana, basi kazi ifanyike.